Diamond Platnumz amekuwa msanii wa kwanza wa Afrika ambaye amesainishwa na lebo ya Universal kuweza kufikisha 6 platinum sales, yani mauzo yenye kufikia milioni 6 ya singo yake Marry You aliyomshirikisha Ne-Yo. Kwa hiyo kutokana na hivyo amepewa tuzo na lebo hii ya Universal leo huko nchini Afrika Kusini, na ameonyesha hapa, ameandika katika Instagram, "Today have become the first African artist signed under Universal Music Group to get 6 platinum sales on my single Marry You featuring Ne-Yo. On behalf of my team and Ne-Yo, we would like to thank all the fans and media around the world. Hashtag Marry You DN, hashtag Marry You, hashtag a boy from Tandale." Haya ni mafanikio makubwa sana. Hapa amesema kwamba na tafsiri kwamba leo nimekuwa msanii wa kwanza ambaye amesainishwa katika chini ya record label ya Music Group kuuza platinum 6, yani milioni 6. Platinum moja ni milioni 1. Ni mafanikio makubwa sana ambayo Diamond amepata mpaka akapewa tuzo hii na Universal Music Group. Na hizi ni picha ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram, ikimuonesha Diamond akiwa ameshikilia hiyo plaque ama hiyo tuzo ambayo kama picha kubwa hivi, pamoja na mchumba wake Zari The Bosslady ambaye alimsindikiza, ukionyesha hiyo, na kuna picha ya Diamond lakini pia kuna ile picha ambayo yuko na Ne-Yo. Diamond amepost video kadhaa katika Instagram stories ikionyesha akipokea tuzo hiyo, huku akiwa amesindikizwa na mchumba wake Zari The Bosslady na kuandika, kuna picha moja ameandika hashtag Marry You. Amesindikizwa pia na manager wake Salam, wako pamoja South Africa katika headquarters za Universal Music Group nchini Afrika Kusini. Bila shaka hii ni Johannesburg. Marry You ndio wimbo wa kwanza ambao ushirikiano kati ya Diamond na Universal Music Group ama UMG walianza kufanya pamoja. Kwa hiyo ni ngoma yao ya kwanza kati ya ushirikiano wa UMG pamoja na Diamond, na pengine umeona kwamba ni mafanikio makubwa tayari so far, kwa sababu katika akaunti ya Vevo so far wimbo huo una views milioni 17, zaidi ya milioni 17 tangu utoke mwanzoni kabisa ya mwaka huu. Kwa hiyo wamemtuza hiyo tuzo Zari pamoja na Rayvanny walimsindikiza, na Zari ameposti video hii ikimuonyesha akiwa kwenye gari Diamond anaendesha, na akawa anasema kwamba leo anajisikia vibaya, ni mgonjwa, lakini ilibidi aende na Diamond kumsindikiza kwenda katika siku hii muhimu ambapo Universal walikuwa wanampa hiyo tuzo. Kwa hiyo ndo hivyo tena, hizi lebo kubwa kubwa hizi huwa zinawatuza wasanii wao pale ambapo labda album imefikisha mauzo labda 500,000, milioni 1, ama single ikifikisha gold kwa maana 500,000, platinum pia ikifikisha milioni 1. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa wasanii ambao wako chini ya record label kubwa. Utaona hapa pia Diamond akiwa anapiga picha hapo katika ofisi za Universal nchini Afrika ya Kusini. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.